Nguvu ya sala ndiyo iliyoleta pamoja watu kutoka janibu mbalimbali katika bustani hii ya Uhuru. Wagombeaji wa kiti cha urais waliweka mbali tofauti zao za kisiasa na kuzungumza lugha moja ya amani katika ibada ya toba iliyofanyika katika bustani ya Uhuru iliyoongozwa na Nabii Daktari David Edward Owuor. Jambo lililowavutia na kushangiliwa na maelfu ya watu waliojaa sisisi katika bustani hiyo ya Uhuru. Waziri Mkuu na vilevile mgombezi wa urais wa muungano wa CORD Raila Odinga aliwataka Wakenya kudumisha amani, kwani ndiyo silaha pekee ya kulifanya taifa la Kenya kupiga hatua.
We are now standing on the edges of River Jordan.
Sasa tunasimama katika ukingo wa mto Yordani.
Canaan is yonder.
Kanaani iko karibu.
With what we are doing today, we are going to go to Canaan.
Nataka kuambia wale wote ambao tunashindana nao
I want to tell all my contestants
ya kwamba mashindano sio uadui,
that this race is not an enemy,
na ya kwamba
and that
Wakenya wakiamua, Mwenyezi Mungu akitenga ule ambaye atakuwa kiongozi wa Jamhuri ya Kenya,
all Kenyans, if they decide, the one that the Lord will choose to be the leader in this nation of Kenya,
kama sio mimi, mimi ndio nitakuwa wa kwanza kukubali na kusema ya kwamba nitamuunga mkono.
if it is not,
Raila aliweka wazi kuwa hapakuwepo na tofauti zozote kati yake na mgombea mwenza wa Jubilee William Ruto. Mgombea urais wa mrengo wa Jubilee Uhuru Kenyatta alisema kuwa rabsha zilizotokea mwaka 2007 hazistahili kurudiwa tena.
Incredible.
haiaminiki.
Kubadilishana salamu kwa vinara hawa wa CORD na Jubilee ni dhihirisho tosha kwa Wakenya kuwa hapana sababu yoyote ya wao kugawanyika kwa sababu ya uchaguzi. Ujumbe ulikuwa ule ule kwa wagombea wengine wa wadhifa wa urais waliofika katika bustani hiyo.
Namuomba vile mmetuona sote hapa tukiitisha amani
I believe the way you have seen all of us calling for peace
na tukiamkuana tukisema sisi ni ndugu na dada,
and greeting each other, saying that we are brother and a sister.
yoyote kati yetu atakuja kumwambia ingine, tafadhali mbele ya Mungu kataa.
Na nitaungana na Wakenya wengine
And I will join together with my fellow Kenyans because of the purposes of peace.
kwa ajili ya amani. Na Wakenya vile wataamua,
And the way the Kenyans that they will decide, I
nitakubali.
Kwa upande wake, mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya muungano wa Eagle Peter Kenneth alikashifu yeyote mwenye nia ya kusababisha rabsha.
kote.
We must never ever again allow the events of 2008.
Tusiwahi katu kuruhusu tena matukio ya mwaka wa 2008.
Na yule atajaribu,
And that one that will try,
tutasema ashindwe.
we will.
Kama umenikanyanga mguu, na tunaomba tusamehewe na Mungu, na kuambia uniondekee, umenikanyanga, bado unanikanyanga na unasema Mungu atatusamehe. Mungu atatusamehe, lakini kwanza sisi tumalizane baina yetu.
Wanaopania kuwa gavana katika kaunti ya Nairobi vilevile walikuwa miongoni mwa waniaji wa viti mbalimbali waliofika katika mkutano huo wa maombi ya amani, na ujumbe wa amani ukaonekana kutumwa kila kona ya taifa kwa mbinu mbalimbali.
Na tunaomba Mwenyezi Mungu atupe amani, na kiongozi atakayechaguliwa awe kiongozi mwema, tutafanya kazi na yeye.
Kenya will now have peace.
Ya kwamba Kenya sasa itakuwa na amani.
Ibada hii ya toba iling'oa nanga Ijumaa na leo hii ikafikia kikomo, huku watu wakikonga kiu chao cha kutubu na hata wengine kupata uponyaji. Itaingia katika kumbukumbu za historia kwamba hatua ya wagombea wa kiti cha urais kuwa katika jukwaa moja kwa lengo la kuhubiri amani ni ishara tosha kwamba wana imani ya kuwepo kwa amani kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi. Kwa sasa jukumu la kudumisha amani sio tu kwa maelfu ya Wakenya waliofika katika bustani hii, Bali kwa kila Mkenya nchini Kenya. Victor Wetende, Citizen Nipashe, Bustani ya Uhuru, Nairobi.